Dalili ni ipi ya kuonyesha kwamba makafiri matendo yao hayakubaliki na kuonyesha kwamba Muislamu tu peke yake ndiye akifanya matendo mazuri anakuwa ni yenye kukubalika? Qala wa dalilu qawluhu ta'ala, na dalili kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah, hawakuwa washirikina ni wenye kuimarisha misikiti ya Allah, imaratan ma'nawiyatan au hisiya. Makafiri sio wenye kuimarisha misikiti ya Allah imaratan ma'nawiyya au hisia, kuimarisha kimaana na kihisia. Kimaana vipi? Hawezi kuimarisha misikiti makafiri kwa kuswali. Kuimarisha misikiti kimaana kwa kuswali. Kwa makafiri hawezi kuimarisha misikiti kwa wao kuswali kwa sababu si Waislamu. Hawezi kuimarisha misikiti kwa kusoma Qur'ani kwa sababu si Waislamu. Wala kwa kuingia ndani na kuleta dhikri kwa sababu si Waislamu. Au hisia, au kuimarisha misikiti kwa hisia, yani mfano kujenga kama hivi tunavyojenga sisi. Hii si kazi ya makafiri. Hii si kazi ya makafiri. Kwa nini? Kwa sababu sio Waislamu. Kwa sababu kama ukijenga hakuna watakachokipata. Yale malipo anayofanya anayopata Muislamu kujenga msikiti, kafiri akifanya hivyo hapati thawabu. Lakini shida ni nini? Ni kuwa kwake sio Muislamu. Yaani haya yote yanatokana kwa sababu yeye sio Muislamu. Sawa? Haya, kafiri sasa amekuja kama kutujengea msikiti. Vipi sasa? Tuswali? Mnaweza mkauliza sasa, Sheikh unasemaje sasa? Amekuja sio kwa Muislamu kujenga msikiti. Inawezekana nchi kama ilivyokuwa nchi yetu ya Tanzania hii, nchi ya demokrasia haina dini. Wenyewe wanasema nchi yetu si haina nini? Haina dini. Kwa hiyo nchi ya Tanzania haiwezi kunasibishwa katika Uislamu wala katika kufuru. Ni nchi tu ambayo iko tu. Inawezekana mtawala akawa si Muislamu, kama wakati akiwa Benjamin Mkapa akaamua kuja hapa Mandwanga akatujengea msikiti, tunaweza tukaswali toba. Hii ni tamliki, kama hakuna masharti ambayo ameyaweka. Yakaja tukajenga msikiti, huyo akaondoka zake, au akatupa pesa sisi kununua vitu tukajenga wenyewe. Sisi kama tutaswali, kwa sababu yeye amefanya tamliki, ametumilikisha. Asiyekuwa Muislamu akumilikisha wewe kitu, خلاص kinakuwa ni cha kwako. Kwa asiyekuwa Muislamu akitujengea msikiti tutaswali ndani yake, lakini kwa sharti kusema na masharti yoyote yale. Sawa? Yakajenga tukaondoka zake. Kadhalika wasanii walioishi na mipango, hata kama wenyewe wanajiona wamefika katika daraja la juu, akina nani, akina Harmonize na akina Diamond na mfano wake, wakajenga masjid. Shida yake wanaweza kujenga msikiti wakachukua lisufu likaleta msikiti likawa imamu. Kwa hiyo hii ni swala kuimarisha misikiti, si jambo la makafiri. Hii ni jambo la Uislamu. Shahidina ala anfusihim bilkufr, ni wenye kushuhudia nafsi zao kuwa wao ni makafiri. Ulaika habitat a'maluhum, hao ndio ambao matendo yao yameporomoka, ikiwa na maana yale walioyafanya hayawezi kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa finnari hum khalidun, na katika moto wao watakaa milele. Kwa ni dalili ya kuonyesha kwamba lazima mtu Muislamu akiswali swala yake ndio sahihi, kadhalika akifanya matendo mazuri yale matendo mazuri yawe sahihi.